Sasa Sami, ulishai kusindikizwa hata stendi ya basi na mpenzi wako hivi?
Eh.
Ah?
Nishawahi sema situation ni ngumu hiyo.
Airport?
Sasa nisiwe muongo, sijaienda airport mimi bwana.
Ah, hujawahi.
Stendi tu zetu za mabasi hizi.
Hata kumsindikiza mtu?
Kumsindikiza mtu airport nishawahi.
Yeah. Ushawahi.
Ila kwenda kumpokea.
Ah.
Yeah, ila mimi kwenda kusindikizwa airport ya nisiwe muongo.
Ulisindikizwa na mpenzi wako wapi? Kwenye mabasi?
Kwenye basi, kwenye bandari.
Ah, ile situation ilikuwaje yani?
Ah, situation ni moja ngumu sana. Inauma.
We.
Inauma.
Ah. Unakuwa unajisikiaje yani?
Yaani unalia, kwa mfano kama kutoka Dar kwenda mkoani, unalia, yani unalia kuanzia mpaka Dodoma.
Kweli.
Ni ngumu sana hiyo situation, situation moja mbaya sana.
Eh.
Na labda kama ikitokea bora kwamba kwa sababu unajua kwamba ataenda dakika kidogo atarudi. Mbaya ni kwamba haujui mtu anaona lini tena. Hiyo ndio ngumu, yani hiyo ni ngumu. Ni situation ambayo inaumiza sana. Sio, unaelewa?
Sawa. Kwa hiyo mnakuwa pale mkiagana mnapigana makisi nini au inakuwaje?
Makisi.
Eh, yani mna
Hiyo sasa ya kuuliza.
Ah. Mnampaga mtu na simu pia anashoot.
Mtu anashuti.
Eh, sana anashoot. Yani ile moment ile kati anaondoka.
Hapo hamna, sasa inategemea.
Ah, kwa hiyo mjishuti.
Hamna. Hatujai kushuti. Hata kama piga selfie.
Hivi unajisikiaje mpenzi wako anaenda safari ya muhimu sana kwenye maisha yake, alafu alikuwa na uwezo wa kuambatanisha na wewe kwenda, ila anamuambatanisha Mawala?
Awe.
Eh.
Ayo sasa ni mbaya. Yaani it's like kama vile mimi sistahili kwenda naye kwenye hiyo safari. Kwamba Mawala ndio mtu ambaye anastahili kwenda naye. Labda Mawala kwenye hiyo safari ndio muhimu kuliko mimi. Ukiangalia mimi niko tu nyumbani, sina cha kufanya, niko free na muda wangu. Hata kama ni safari ya kikazi, lakini kuna ile kitu, hakuna kitu kizuri kama unapatana na mtu wako pembeni.
Mnaenda wote.
Hata kama yeye haendi kufanya zile kazi.
Eh.
Unaweza kuwa mnaenda wote, mnafika, una macha zako kama ni hoteli, utaenda kazini, utarudi, utatoka, mtaenda kutembea kidogo out, sio na nini.
Sure.
Yaani yoga zinaweka memory fulani hivi nzuri sana, yani moment ambazo zinakuwa zina furaha ndani yake. Lakini eti unamchukua mshikaji wako wakati mimi mke wako nipo au mpenzi wako nipo. Na nipo tu sina issue yoyote, na ulikuwa una sio kama eti huna uwezo wa kwenda na mimi hata kunilipia nini nauli. Uwezo unao mzuri tu, lakini unaniacha nyumbani.
Ehe. Eh, unamwacha.
Yani kama vile mimi umuhimu wangu ni wa nanili tu, ni wa dharura, wa emergency call.
Yaani kwa dharura, emergency call.
Yeah, wa emergency call.
Kwa hiyo inakuwa ni emergency.
Ai, sasa unakuwa mimi ni mtu wa emergency call, naogopa sana kwenye mahusiano pia. Hata ile mahusiano tu, hata ile maisha ya kawaida mtazamaji, mtu kukufanya emergency call ni mbaya sana. Yaani mtu anapokuwa na shida ndio wewe uwe muhimu kwake.
Eh.
Na hiyo ipo.
Ah.
Ipo sana. Si mahusiano, si kifamilia.
Sawa sasa. Sami bana, nimekuuliza hivi kwa sababu eh?
Ni wewe sasa umefanywa hivyo? Ni wewe?
Ah ah.
Kuna kama mtu kameenda.
So mimi kuna video tumeonyeshwa bana.
Nani?
Diamond anaelekea zake.
Ah, Miss and Mrs.
Ehe. Bwana bwana bwana.
Umeanzia mbali, si ungeanza tu moja kwa moja.
Sasa hii nitaka ni wewe kama mwanamke experience kwanza nitaka kwako niisikie.
Ni mbaya, inauma, inaumiza, inaumiza sana.
Inauma eh? Basi nakwambia kile kioo kimekoma.
Kioo cha airport.
Kioo kile cha airport. Ah, kimepigwa sana mabusu.
Mimi nilikuwa naona tu kijivu kijivu na pinki pinki ndo zimeenea mle ndani.
Kimepigwa mabusu nyie.
We.
Zuchu kampiga mabusu Mondi, lakini sio yenyewe wenyewe.
Ya kwenye kioo.
Kioo.
Na kwa nini kwenye kioo sasa? Yaani kwa nini kwenye kioo? Na wakati wao wana access. Sasa hivi sasa nakula kihalali. Akasa wana access ya ku ile karibu.
Eh. Yani unataka kutuonyesha kama Wahindi, yani ndio hivyo.
Kwa nini kioo?
Yani ndio ile baby usiondoke usiondoke, baby usiondoke usiondoke.
Ah, au ubunifu. Ile unamwagia kwenye kioo hivyo mnaweka mikono.
Kwenye kioo, jia babuji nehi. Ndio zile sasa anatuonyeshea wao mapenzi fanya kwenye majani, ndio anatuonyesha wao. Sasa Diamond anaenda zake UK, na huko UK anapoenda anaenda kufanya show ambayo
Ndio. Ah, ndio ana ziara huko ya kimuziki jijini London.
na ni show kubwa ya London. Kuna wasanii wengi sana.
London, London.
London. What you talking about, mate?
Tuiseme Kinigeria. I'm going to London.
Wana Kiingereza fulani watu wa England, Uingereza huko. Sijui what you talking about, Willis? You do mate?
Kigumu hicho.
Willis?
Ndo British English au sio?
Yeah, ndio hiyo. Yaani sio na Kiingereza gani? Yaani usipomsikiliza vizuri kakuacha. Bora hata Kimarekani. Yaani Kiingereza kile cha wenyewe.
Kwani wanaosema wora ni kina nani?
Can I get some water please?
Water.
Water. Sio Wamarekani kweli. Yaani ile neno ile zima walisemi. Water. Water.
Sasa Waingereza nao kigumu. Sasa Waingereza wana maneno fulani ya usikii kabisa kama wanatamka. Unasikia kitu fulani kama ngoja, kitu fulani kama labda nothing. Unasikia na nini?
Nothing.
Yaani si wana Kiingereza fulani, kuna maneno fulani wasikii kama wanayatamka. Wanayafupisha yani. Yaani sasa hivi Kiingereza cha UK watu wanasema ndio chepesi, ila ndio kigumu. Bora cha Kimarekani, cha UK kigumu kwa sababu kuna maneno fulani unaongea kama waongei yani. You talk about Yaani unasikia kama maneno fulani kama wanayameza.
Okay, sawa.
Ndio Kiingereza chao. So bwana mwenzetu anakwenda zake. Uko wapi? UK. Ehe, ana tour yake. So akifika huko ana show yake Scotland.
Okay.
Yeah, Scotland yote ni UK, Scotland, England, zote ziko humo.
London.
So yeye atakuwa na show huko, kaambatanisha wasanii wengi ambao wataenda huko, lakini moja kati ya wasanii ambao wameambatanishwa humo ndani ni Jux.
Jux naye yupo.
Yeah, Jux yupo mule ndani.
Jux naye hivi hawa watu si ndoa zao bado changa watu. Kwa nini wasiwe na wake zao kwanza? Kwani hata honeymoon zimeshaisha? Mbona kama honeymoon ya Diamond imeisha kweli?
Sasa si ndo biashara wanakwambia yenyewe ndo kazi.
Sasa si wangeambatana na wake zao ama Jux anaambatana na mke wake?
Hapo sasa ndo mimi najiuliza.
Kwa nini muache wake zenu?
Moment kama hizi.
Wake zenu wapo tu hawana issue nyumbani.
Wapo tu.
Na kati afu ukiangalia ndoa zenu bado changa. Ndio zilikuwa ni moment nzuri pia kutengeneza honeymoon part 2.
Mnaenda wenyewe huko UK kwenye tour, unaenda na mpenzi wako, mnakaa, yani baada ya tour mnafanya tena katua kingine cha kuzunguka zunguka hapo UK. Tunaona hata kuna siku moja mmeenda kwenye mechi pale labda Manchester au nani au ndo nini imeisha. Lakini mnakaa kidogo mnaangalia nini na nini fresh, mambo yanaenda. Sasa mpenzi wako unamwacha rafiki yangu alafu
Tunarudi na wewe Diamond, kwa nini umwache Zuchu uambatane na Jux?
Una kila saa Jux tu, kila kitu Jux.
Yaani kwa nini? Yaani kwa nini? Yaani what's going on?
Jux naye kajipata mganga wake fundi, yani Mondi na Jux utasema ndo kama kikaragosi. Kikaragosi changu uko wapi? Malkia, namuona kikaragosi.
Walikumbusha mchawi Kalaba.
Yani kama Karaba na kikaragosi wake wa juu yule.
Malkia, Malkia, kuna watu wanakuja.
Ndo Jux na Diamond sasa hivi wako muda wote, wako wote, unaambiwa. Yani hakuna wa kuwatenganisha hawa washikaji.
Kwa sasa hivi yani tunavyoona kabisa mganga wa Jux anaelekea kumpiku mganga wa Divoice.
Tayari.
Au ameshampiku.
Tayari.
Ameshampiku.
Sababu Mondi unaambiwa sasa hivi kila sehemu kuna Jux.
Unajua ka Divoice ndio ka last born ka WCB sasa hivi. Sasa kalikuwa kila sehemu kako na baba.
Ndio anamtengenezea.
Nashangaa sasa hivi. Baba tena.
Anamtengenezea mazingira fulani hivi.
Baba yuko na baba mdogo. Baba mdogo amempiku last born.
Muda wote.
Kwa hiyo issue ambayo inazungumzwa sasa ina trend kwamba kwa nini Diamond alimwacha Zuchu. Alafu ile kuagana yao ile Zuchu kama vile hana amani. Sio unanielewa? Anaonekana kabisa kwamba hana nuru, yani hata kama wanagana kuondoka, lakini huenda kuna kitu pia kipo.
Ana huzuni. Ana huzuni fulani hivi.
Ana huzuni, yani hakuwa amechangamka. Hata uvaaji wake tu alikurupuka.
Sasa ndio mimi naondoka ndo wanakuja hapo. Jamani.
We, yani hivi kweli Zuchu kwenda airport na nini na malapa hayo?
Sam. Mkwiji. Kwani kafunga mkwiji?
Alafu kafunga mkwiji. Sio hivyo tu. Yaani wakwenda na slippers kweli airport.
Au mimi niko nyuma kwenye fashion. Hii fashion unaona
Hata alivyokuwa amekata nywele, yaani alikurupuliwa tu bwana, amka unisindikize mimi airport niondoke na Jux.
Hapa unajua kafanya kama it's okay yani.
Kwamba sawa nenda utanikuta tu.
Yani nimeenda tu na nimemsindikiza hani hapo airport.
Yaani hata alivyoona, yani kama sio mke wa star.
Na mimi tu hii nguo mkwiji. Kwani mkwiji yani au fashion mimi niko nyuma.
Labda au ndo fashion.
Au ndo ilivyo.
Itakuwa ni fashion.
Kwa sababu mkwiji yani jamani.
Na kwa nini mabusu kwenye kioo? Au ni sawa tu adabu? Mbona kama una zoom sana? Alafu mimi na zoom hapa.
Naangalia humu.
Wanasema ni Mzanzibari eh? Eh? Ai basi kuisha.
Ikweta.
Wewe kuisha. Wewe. Wewe kuisha habari.
Ndio. Si nimeona?
Ni mimi nimeona. Sema Wazanzibari wako romantic.
Wanajua kupenda. Sana hata Zuchu ndio maana
Sema Zuchu anatuigizia.
Ndio maana alisifiwa kwamba ndio girlfriend bora wa mwaka.
Anatuigizia hapa.
Na Bichamsi wanakosa tuzo za BET, mwenzao kule kapewa tuzo ya girlfriend bora.
Mimi nipo hapa nyie. Kwanza ametuchafulia vioo vyetu vya airport. Ona kioo kilichochafuka. Ona kioo kilivyochafuka. Tazama kioo kilivyochafuka hapo. Mnatuchafulia vioo, wakija watalii wanaona vitu vya ajabu. Hebu tengenezeni mazingira mazuri bwana, upige na mabusu. Mnatuaibisha. Na kwa nini uvae mkwiji?
Na kwa nini avae slippers airport?
Kwa nini uvae slippers? Ah, slippers inaweza ikawa sawa, lakini
Hamna bwana, inategemea ni slippers gani bwana.
Mbona cover ya simu kama 5,000?
Kwa hiyo Zuchu anamiliki cover ya simu 5,000?
Mbona kama cover ya simu?
Amna, kuna zile za laki zile.
Bana, si hapa jamani Sami.
Mbona sioni?
Hii hapa. Uzuri hapo video watakuwa naiona, si hapa. Hii hapa.
Ah bwana, hiyo ni 5,000.
Tano hii.
Tena hapo ukiomba nipunguzie ni 3,500 tu.
Mimi nakupeleka makumbusho unapata. Kariakoo hapo unapata mtu.
Ila adabu.
Serious.
Umenishinda tabia.
Na kwa nini mweusi?
Yaani mimi kwa nini tu hapa? Mimi kwa nini hapa? Kwa nini hapa? Kwa nini?
Line of danger.
Basi.
Mstari, mstatili.
Tushamkosa. Tushamkosa.
Mapenzi haya jamani. Ila mahusiano ya Zuchu na Diamond, it's all about drama. Yaani ni drama, drama, drama. Mimi mpaka sasa hivi sitaki kuamini kwamba hawa wawili wako pamoja. Trust me.
Kwa hiyo au isije ikawa hata hapo Zuchu alikuwa zake nyumbani kwake, kapigwa tu simu, njoo sasa tukaoneshe drama nyingine
Hata kama amekwenda. Still anataka kutuaminisha tu. Unajua wasanii ni waigizaji. Yaani
wewe ushaambua mtu ni msanii.
Ni muigizaji. Kwenye video tu anaigiza, kwenye wimbo tu anatuigizia, kwa sababu anachokiimba sio ambacho anakipitia. Yaani ni mtu ambaye anaigiza in real life. Sasa hata haya yanayoendelea Zuchu na Diamond, mimi still sitaki hata kuamini kama hao wawili wako pamoja. Zile mambo ya talaka, mara watu wamekuwa pamoja, mara ndoa ilifungika. Yaani it's all about drama, huelewi uko upande gani. Zuchu ni still unajua Zuchu ni mke wa Diamond, bado huelewi yani, still huelewi kama ni mkewe. Kwa sababu mimi sikufichi, mahusiano ya mastaa yanakuwa so public, yani sio ya kujinyima nyima. Jay-Z and Beyonce
Kwa fresh kabisa.
Juzi tulikuwa tunasikia mahusiano ya Aaron Pierre na Teyana Taylor. Tulikuwa tunasikia kujificha ficha. Juzi tu hapa Teyana Taylor akamfanyia surprise Aaron Pierre na bonge la birthday amefanya party fulani. Watu wana date ya jamani, akampiga kiss mbele ya watu. Watu okay. So public yani. Yani haina kuficha ficha. Yaani Teyana Taylor hajaenda kuandika Instagram kwamba mpenzi wangu mimi na Aaron Pierre, Aaron Pierre hajaandika mpenzi wangu ni Teyana Taylor. Yaani imetokea na watu wote wameona. So haina haja kujificha ficha. Nani Billnass na Nandy. Kuna video zilitrend kipindi kile wamekaa chumbani. Sisi zilitrend. Watu baadaye wakatoka public, sisi ni wapenzi. Sio vile vitu ni kawaida kuvifanya, ila tu video imevuja bahati mbaya.
Ile video ile ya mtumba. Ya mtumba.
Ile chupi la pinki.
Adabu umenishinda tabia.
Ile chupi ya pinki. Yana tukikumbuka Yesu tutawakumbusha throwback. Tutafute throwback tuwaletee matukio ambayo
Lakini hatimaye umekuwa mke na mume.
Ni vitu ambavyo Watu waliongea sana, lakini Ndio hivyo unavyosema.
Kiko wapi? Waliongea sana.
Mahusiano yakiwa public kuna vitu havitishi, yani havitishi stress na nini.
Kwanza muogopi mtu.
Hamuogopi mtu. Lakini hivi kujificha ficha.
Na kiwa mnapendana kweli hamwezi kuogopa watu.
Anajificha ficha mahusiano yao, anatuonyesha kama ana mahusiano, lakini in reality tukiangalia Zuchu na Diamond mahusiano, yani huoni, yani mizani bado inafanya hivi.
Haijabalance.
Haijabalance, inacheza cheza hivi muda wote. Yaani wewe mwenyewe uelewi uko upande gani. Tunahitaji VAR kwenye mahusiano haya wawili. VAR ije ifanye kazi kwenye mahusiano ya Diamond na Zuchu.
Eti, eh?
Ije kufanya kazi. Sami.
Adabu.
Sami.
Adabu.
Sami. Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Wakati Zari the Boss Lady anazungumza kuhusiana masuala ya Zuchu, nikapita kuangalia angalia comment za watu wanazoongea ni nini. Kwanza watu wamemsifia Zari, wamempa pongezi Zari kwa kile ambacho yeye amekisema kwa Zuchu. Lakini watu wakasema mbona Zuchu hasemi chochote? Mbona Zuchu hajawahi kumsifia Zari? Mbona kama ni mtu fulani ambaye kajiweka nyuma nyuma sana? Mbona muongelei chochote? Na hapo katikati tukumbuke kati Diamond na Zuchu mambo yako vizuri.
Na yule Fantana yule.
Yes, Fantana.
Fantana alionekana kama kuguswa na kile kitu na aliposti. So inaonyesha Fantana anamjua Diamond vizuri.
In and out.
Tukafuatilia mwingine Miss Rita. Miss Rita sasa hivi ongei kitu. Lakini comment zinasema Miss Rita na mzee mambo yapo vile vile. Sema tukafungwa mdomo kwa kibunda cha fedha. Yaani mzee akienda kibunda, akitoka kibunda.
Kwa bado wako wote.
Kwa bado wako wote. Sasa kauli ni ile ile. Kauli ni hatuchezi.
Sisi tunamaliza bwana. Tuna sign out. Sami Baby na Dabu 13. Bye bye.